Albairu albaratu tadullu ala albair wa atharu alaqdami tadullu ala almasir fassamau dhatu abraj wal ardu dhatu fijaj tadullani ala alali alkabir. Wa wujudu almuslimina fi mithli hadhihi almunasaba inma tadullu ala wujudi an-nabiy al-bashir an-nadhir. Ayuha sada, alqiyam wal-kalamu amama as-sadat wala rubbama yadullu ala nuqsan al-adab, lianna al-ilma huwa al-adab walaula al-adab la allaftu al-madhhab. Mabwana wakubwa mliohudhuria, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa hapa asubuhi hii. Malengo ya kuwepo hapa ni matukufu, na waliohudhuria ni watu watukufu, na mahala penyewe ni patukufu. Ndipo ambapo Mwenyezi Mungu ametuhudhurisha muda huu. Kwa hiyo namuomba atupe kheri kwa kuweko hapa. Namuombea rehema na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni vigumu sana sana kuifanya hii kazi ambayo nimepewa muda huu kuifanya. Ni vigumu, ni vigumu kwa sababu mwanachuoni mmoja anaitwa Abul Hasan Shaibani. Huyu ni mmojawapo kati ya wanafunzi wawili wakubwa wa Imam al-A'zam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit. Ukimwacha Abu Yusuf na kuna Abu Hasan Shaibani. Aliwahi kusema alqiyamu walkalamu amama sadat wala rubbama yadullu ala nuqsani aladabi, kusimama na kusema sema maneno mbele ya mabwana wakubwa waliokaa mabwana na mtu mdogo akasimama ili aseme, hili linaweza kuashiria upungufu wa adabu. Inawezekana mwenye kufanya hivyo akawa na adabu ndogo. Akasema elimu ni adabu, alilmu huwa aladabu, elimu ni adabu. Walaula aladab la allaftu almadhhaba, lau kama sio adabu, Abul Hasan Shaibani anasema na yeye angeanzisha madhhabi yake, lakini hakuyaanzisha kwa sababu wakubwa tayari wamekwisha yaanzisha. Hadhihi mukaddimati, nataka mnielewe kwamba hapa nimesimama mahala pagumu, tabu, wala kad irtaja alayya almaqam, ni mahala pamenitunia kwa sababu kwenye mkono wangu wa kushoto yuko baba yangu na mwalimu wangu ambaye yeye ndiyo sababu mimi nikasimama hapa. Walaulahu, pengine msingewahi kuniona wala kunijua wala kunisikia wala chochote kingine. Sasa haya ni mambo magumu kuzungumza mbele yake, lakini nakadiria kuwa ameridhia. Ndio takdiri yangu na husni dhann ni kwamba karidhia mimi nisimame hapa, na ridhaa yake naichukua kama amri. Wa imtithalu al-amr khairun min suluki al-adabi, kutekeleza amri ya wakubwa ni bora kuliko kufuata njia zozote za heshima. Heshima ya kwanza ni kutimiza amri za watu wakubwa. Namuomba Mungu aniwezeshe kusema inavyotakiwa, na nyinyi mtakaonisikia mnisikie inavyotakiwa, na mwisho sote tupate natija iliyokusudiwa ambayo ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.